Riziki hii ya kufika fainali tumeisubiri kwa muda mrefu, lakini hatimaye Mwenyezi Mungu amekuja kuturuzuku. Sisi kwetu Simba Sports Club tunao furaha kubwa kuona tumerejea tena kwenye fainali baada ya miaka 32 kupita. Mara ya mwisho kucheza fainali ni mwaka 93. Tumepambana kwa muda mrefu na hatimaye tumefanikiwa tena kurudi kwenye hatua ya fainali. Kila mwana Simba anastahili pongezi kwa hiki ambacho kimefanyika. Ushirikiano wa pamoja wa wanasimba ndio ambao umetupelekea kufikia mafanikio haya. Kwa kipekee kabisa tunampongeza na kumshukuru Rais wa klabu ya Simba na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Yeye ndiye ambaye ametufikisha hapa. Ndoto aliyoiota miaka mingi ya kuifanya Simba iwe bingwa Afrika sasa inakwenda kufikiwa. Aliota ndoto hiyo, aliweka maono hayo, na sisi kazi yetu ikawa ni kufanya kazi, kuifanyia kazi ndoto hiyo. Amefanya hivyo na sasa tumekaribia kabisa kutimiza ndoto ya tajiri wetu. Lakini kwa kipekee kabisa tunawapongeza na kuwashukuru viongozi wote wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, ikiwemo pamoja na mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Murtaza Mangungu, kwa kazi kubwa ambayo wameifanya msimu huu. Hawajalala, hawajapumzika, wamevuja jasho kuhakikisha kwamba Simba tunafikia malengo haya. Sisi tuna kila sababu ya kujivunia kwa sababu hii ni hatua ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu, ni hatua ambayo tumeipigania kwa muda mrefu, na hatimaye Simba amefika hatua ya fainali. Tunachoweza kusema ya kwamba kazi tumeimaliza, lakini hatujaikamilisha. Kukamilika kwa kazi hii ni Simba kuchukua ubingwa huu wa CAF Confederation mwaka 2025. Na hili niwaambie ndugu zangu wana Simba, hili linawezekana sana. Mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye katika mchezo wa fainali ni mpinzani ambaye kwanza tunamfahamu, lakini pili tunamheshimu, lakini tatu ni mpinzani ambaye tunaweza kabisa kumfunga na Simba tukachukua ubingwa. Kuanzia hivi sasa niwaambie wana Simba, turudi tena mapangoni, turudi tena machimboni, tuanze maandalizi ya kwenda kumfunga Berkane nyama tuchukue ubingwa. Niseme tu ya kwamba Simba hatuko tayari kwa namna yeyote ile ubingwa wa kombe la Afrika ukachukuliwa ndani ya ardhi yetu, ukachukuliwa mbele ya watu wetu watakaokuja Benjamin Mkapa. Hilo haliko tayari, hatuko tayari hata kidogo. Kwa hiyo tunaanza mikakati hivi sasa, maandalizi hivi sasa kwenda kuchukua ubingwa huu na tunabeba.